Tupo katika makao makuu ya klabu ya Yanga na hapa Kitenge TV tumekutana na Mzee Mpili. Atakuwa na machache ya kusema kama sio mengi kuelekea katika dabi hii inayokuja katika mchezo wa tarehe 8 mwezi wa 5 utakaopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Mzee, heshima yako.
Nashukuru, si jambo, nashukuru. Lakini hali halisi ninavyoona katika klabu, utaratibu wa mpira umepoteza mwelekeo.
Klabu imepotezaje mwelekeo?
Umeniuliza vizuri. Klabu imepoteza mwelekeo na viongozi. Viongozi hawakutaka ushirikiano na watu wengine wa matawi. Unaona, kwanza matawi yaliyokuwa nchi sio matawi lazima ya Dar es Salaam, wao hayajali sana. Wakati mtu anafika hapa anataka kutengeneza mipangilio ya mpira, wao wanamdharau. Kwa sababu nikisema hivyo nina maana mimi niliwahi kufika nikaonana na Bumbuli, Bumbuli nikaongea naye na aliweza kunieleza vizuri maelezo. Mimi nimemwamini atatekeleza maelezo nilivyomueleza, yeye hakutekeleza. Kwa lilivyo tathmini ya mpira huwezi kuendesha
Kitu gani ambacho ulimuelekeza alafu yeye akufuatilia?
yeye. Mimi najua na yeye, kwa sababu hilo swala liko katika confidential, aliko katika kupasua wazi watu wote mpaka wajue. Fahamu eh? Mpira una mambo mengi, mpira una tekniki nyingi, sio mpira mpira tu bada mimi niko klabu mwenyekiti mwenyekiti tu, hiyo huwezi kuendesha mpira. Mpira inataka ushirikiane na watu. Mpira ulivyokuwa unakwenda raundi ya kwanza, mimi nimekuja kushangaa raundi ya pili mpira unapotezwa mwelekeo, wachezaji hawaonekani ndani ya fomu ya mpira, wachezaji wanaharibiwa bila mipangilio yoyote. Hivyo wewe unavyoona hii klabu unajifanya kibinafsi, klabu yako wewe mwenyekiti, wewe mwenyekiti umewekwa na watu.
Lakini kuna hatua ambazo zimeanza kuchukuliwa baada ya klabu kuonekana kutoka kwenye mwenendo ambao ni mzuri, ikiwa ni pamoja na kumleta kocha mpya tayari. Sasa una kocha mpya unakuwa una wasiwasi gani wakati kocha yupo?
Kocha mpya unavyofikiria wewe kutokana na ligi, kocha mpya misingi ya mipangilio yake ya mpira, kila kocha anapokuja hapa ana mipango yake. Wakati kocha unamkaribisha ndani ya Yanga Afrika, wakati ligi iko katika mwishoni ya kumalizika, hivyo news yake ya mipango ya kutizama timu inavyocheza mpaka wachezaji waelewane nao itakuwa kwa wakati gani? Huu ni upuuzi mtupu tu, ni takataka walichokifanya. Mimi siamini. Mimi naamini kocha alikuwa katika mipangilio mirefu, anaelewana na wachezaji. Wakati kocha amekuja hapa kafukuzwa bila ya makosa. Na hilo swala ulioniuliza, kama wewe ukiwa ni mtu wa radio, mimi nasema mimi niliwahi kumuuliza Bumbuli. Bumbuli nimemuuliza, niko Ikulili, nikamuuliza Bumbuli, kocha kafukuzwa kwa misingi ipi? Bumbuli ananiambia mzee, achana nayo, watu angalia mbele. Hivyo kweli wewe Bumbuli unaniambia mimi hivyo, nitakuelewa nini?
Mzee, wanasema kamba ukatika pembamba. Unadhani tatizo kubwa la Yanga mpaka sasa hivi ni nini?
Tatizo kubwa nakuelezea, viongozi hawataki ushirikiano wa hii klabu. Hii klabu wanaifanya mali yao, hawana haja ya ushirikiano. Na kama huna haja ya ushirikiano ndani ya matawi, wewe huwezi kuendesha mpira hapa. Mpira hauko katika siasa, mpira jambo zito sana. Sisi katika mpangilio wa mpira Yanga Afrika toka zamani nimeshikana na viongozi wengi, nikiwa mimi naitwa Haji Omari hapa najulikana mpaka leo najulikana kuitwa Mzee Mpili. Hili swala la viongozi walikaa hapa walikuwa hawana upuuzi kama huu.
Mzee, katika miaka yote ambayo umeangalia mpira umekuwa Yanga, unataka kuniambia mwaka huu ndio mwaka ambao Yanga inaenda kukutana na Simba ikiwa dhaifu?
Upuuzi walikuja nao wao, sio ni zoefu, hujaelewe. Sizungumzii zoefu. Yanga nakwambia inaharibiwa na viongozi. Nikisema Yanga ni jina la Yanga, lakini wachezaji wenyewe peke yake wanaharibiwa na viongozi. Hakuna ni mtu anayewaharibu viongozi. Wachezaji wanatolewa huko wanaonekana ni wazuri, wanatupia magoli vizuri katika vilabu, na wachezaji waliokuja Yanga Afrika sio wamekuja katika klabu kimoja. Kila mchezaji katoka kwenye klabu yake na katoka nchi nyingine na nchi mbalimbali. Kwa nini aje hapa asicheze mpira? Hili swala kwanza viongozi hawakulijua, na kama ukulijua au ulijui, nenda ndani ya matawi au nenda kwa Mzee Jabiri Katundu. Mzee Jabiri yuko Ilala, mzee wa klabu anayejua wapi muende akuelekezeni Mzee Jabiri. Hawa wajali mtu yoyote, wanaifanya hii klabu sijui kama mali ya baba yao. Mimi kitu sikielewi katika klabu hii. Maana mwelekeo wa Yanga ilikuwa sio mwelekeo wa kupoteza ubingwa.
Kwa
Sasa hivi ubingwa unakaa katika utafuta upate. Juzi tumecheza mechi ya Azamu hapa. Juzi watu wamekasirika kwa misingi mechi ya Azamu. Azamu si hawezi kutufunga. Mimi nasema kama Azamu akutufunga, si hawezi kutufunga. Azamu amefanya madudu mengi.
Lakini Azam ndo ameshawafunga hivyo tayari.
Mimi hilo nalielewa.
Ndio maana nakwambia wametufunga na saba hawa viongozi wapuzi, hataki kuonana na watu wanaijua Yanga. Wao Yanga waijui, hao wageni, na kama wajui wageni wao waambatane na matawi. Matawi yako Rufiji, matawi yako Mtwara, matawi yako.
Kwa hiyo kuna haja ya viongozi sasa kuanza kuwatafuta watu wanaojua Yanga kabla kuelekea hiyo tarehe 8.
Nakwambiaje, hilo swala hawa hawawezi kulitimiza, ila wenyewe kutokana na heshima ya klabu na kutokana na heshima ya klabu waliokuwa Yanga, tunataka kucheza na Simba, ili swala liko gumu sana.
Au wameshachelewa?
Simba acheze mpira ndani ya ground, Yanga anacheza mpira ndani ya ground. Maelezo yote yatajulikana dakika 90 hiyo tarehe 8. Lakini ninaposema mpira Simba wao kama wataifunga Yanga, tutajua nini cha kufanya katika Yanga, kwa sababu Yanga iko katika mwelekeo mzuri kutokana na wachezaji wazuri, lakini kutokana na maharibio walioharibu Yanga viongozi, bado mimi sijaelewa vizuri hapa, na timu sijui iko nake nani.
Hali nzima katika club na kiwango ambacho kinaonyeshwa na klabu yako ya Yanga inakupa picha gani kuelekea huo mchezo wa tarehe 8? Kweli mtatoka pale?
Mchezo wa tarehe 8 ndio ninavyokuambiaje, mchezo wa tarehe 8 wenyewe Yanga wanaijijua hawawezi kuchezesha mpira mbovu, ila vilabu hawa klabu hapa viongozi wao hicho kitu kwao kikofea, hawajali kufungwa na Simba. Pam. Mpaka kuna baadhi ya watu wengine nishasikia hapa, kwani kufungwa na Simba ndio nini? Ipo kweli wewe uko timamu kweli akili yako? Kwani Simba na mpira mkubwa sana? Usilinganishe Simba kufunga Mwarabu na Yanga Afrika timu nyingine. Na timu Yanga Afrika iko Tanzania. Yanga Afrika kama inatengeneza mpira, Simba oni ndani bila kupita uchochoro. Haifungi Yanga toka wakati huo, haiwezi kuifunga. Na nakwambia mpira tarehe 8 una shughuli nzito. Simba kucheza mpira tufunge sisi, ana kazi ngumu. Timu kama iko na watu thabiti waliokuwa uhakika wanataka ushindi, Simba sisi hatufungi.
Lakini mzee, unajua anayeongoza ligi sasa hivi nani?
Aongozi hii anaongoza ligi, Simba amepewa na viongozi wa Yanga. Hawa viongozi wa Yanga ndio wapo waongozi Simba wapate kuongoza ligi.
Kwamba wamewapaje uongozi? Wamewambia si Yanga mfungwe alafu Simba ashinde.
Sio kutaka watu washirikiane nao. Wakati timu tunaingia raundi ya pili, Yanga ilikuwa na pointi ngapi? Simba ilikuwa na pointi ngapi? Tunaingia raundi ya pili, Simba ilikuwa na pointi ngapi? Yanga ilikuwa na pointi ngapi?
Mzee, kuna dalili zote za kutojiamini kuelekea hiyo tarehe 8. Pengine ni kwa sababu ya nini?
Wewe sikiliza, sikiliza. Utake usitake kunitaka mimi nafasi yangu kuichukua kusema kama mimi nashinda au vipi. Nakwambia mpira dakika 90. Simba wajitahidi kuchezesha mpira na sisi tunajitahidi kuchezesha mpira. Mwenye kumwahi mwenzie ataonekana ndani ya dakika 90.
Hebu nipe ubashiri wako kwanza, nipe ubashiri wako.
Ubashiri mimi sitaki ubashiri. Ubashiri sina haja. Siwezi kukupa ubashiri. Kwa sababu nikikupa ubashiri kitendo mimi ninakifanya hakiko katika akili yangu, kwa sababu mimi sio kama viongozi wa Yanga. Anatangaza ubingwa kabla hajafikia hatua yoyote. Huwezi kutangaza ubingwa wakati wewe channel yako bado haijakuwa ndefu. Unatangaza ubingwa huko pala pazuri. Je, Simba unasikia unaongea upumbavu? Upumbavu unaongelewa Yanga kwa misingi mibovu. Alafu kitaka kuangalia sana hawa wa Yanga wenyewe, Engineer Hersi hapa alikuwa waelewani naye. Hersi anataka mpira. Lakini kuna baadhi ya Yanga wanapiga vita GSM. Hili swala mlielewe wana Yanga wenzangu wote wa Tanzania mzima au mpaka nje ya Tanzania. Hapa kuna madudu mengi. Klabu ya Yanga Msolwa ana watu wake. Wanataka kuwaiharibu Yanga kwa misingi, usiwekekeze, uwekezaji usifanywe. Lakini hilo swala haliwezekani. Sisi tuko katika mlolongo wa mwezi wa 5 huu, lazima mkutano upite na lazima tujue moja. Hapa mimi nasema Msolwa yuko hapa, yeye kaka hapa katika klabu kawekwa na baadhi ya wanachama. Mimi sikuja katika uchaguzi huo kusema kweli, alikuja katibu wangu tu, lakini hali halisi uwekezaji haukuwepo. Nasema uwazi, uwekezaji ukuwepo, umekuwepo, sahihi, itakuwa salama. Lakini uwekezaji kama ukuwepo, hapa tunasema hao watu wake Msola waniona akae Msola hapa, Msola akae kitanuka, na hapo ndo tutataka kuuana, hapo ndo tunataka kumalizana. Kitendo kilichotakiwa kusemwa, nimesema kama mimi nikiwa mtu wa tawi la Rufiji, hapa mtu ndo anamalizwa. Hiyo swala la uwekezaji likifanikisha, salama itapita, lakini kama alikufanikisha, hapa ndo tutakuja kuuana. Nilisema atavishwa mtu pipi hapa peremende, na atavishwa kweli. Mimi nasema nimemaliza bwana.
Basi neno moja kwa mashabiki ambao pengine wanatakiwa wajitokeze kwa wingi ili kuishangilia timu yao.
Ana wengine washangilie mpira dakika 90.
Kwa nini usiende mpirani wakati kama wewe ukiwa mwana Yanga nenda mpirani? Lakini nasema swala la Msola na mwenyekiti mwenzake mdogo huyo Mwakalebela wameletwa hapa kutuvurugia mpira. Hilo swala litakuwa haliwezekani tena kukalia Yanga Afrika. Hawawezi kumaliza katika miaka yao. Hilo swala lazima wataondoka. Nimemaliza bwana.
Shukrani sana.
Asante.
Okay, hilo swala limeisha na nikukaribishe tarehe 8 mwezi wa 5 ili tuweze kuona yale yote yaliyozungumzwa. Picha yake halisi itakuwa ni hipi, kwa sababu ndio siku ambayo tutaenda kushuhudia timu masimu wa Tanzania Yanga na Simba wakimenyana katika uwanja Benjamin Mkapa. Hii ni Kitenge TV, mimi naitwa Edson Wilson. Till next time.